Usajili ndani ya timu ya wananchi, moja kati ya jina kubwa ambalo linazungumzwa kwa sasa hivi ni Jonas Gerard Mkude kumwaga wino mkataba wa mwaka mmoja katika klabu ya Yanga. Hii vipi?
Jambo la kwanza, dirisha lishafunguliwa la usajili na ni tetesi kwamba Mkude anakuja ndani ya kikosi cha Yanga, yani maana yake kwamba viongozi washaona nafaa, au tuseme huyo kocha mpya kashaona nafaa, labda washampa zile profaili zake kwamba bwana huyu anatufaa na nini, hebu mfuatilie. Kwa hiyo ni tetesi kwamba anakuja kikosi kuitumikia Yanga African Sport Club, lakini mimi kama mwananchi binafsi nisingependa sana kwamba yule Jonas Mkude aje kuchezea ndani ya Simba kwa sababu yule kashakuwa mzee na ndani ya Yanga aje kuchezea ndani ya Yanga kwa sababu kashakuwa mzee.
Ndani ya Simba tena?
Na kitu kingine yani Simba kashatemwa, alafu aje tena kucheza Yanga. Yanga sasa hivi sio kokota magarasa, Yanga sasa hivi ya kusajili. Ule moto tuliotoka nao msimu uliopita inabidi msimu huu tuendeleze. Msimu uliopita unakumbuka ilikuwa tunavunja mikataba ya wachezaji, tunanunua mchezaji, sio mchezaji free agent anachukua, tunamchukua na kuja kutumika ndani ya Yanga. Hapana, tulikuwa tunavunja mikataba tunakuja kutumikia ndani ya Yanga. Kwa hiyo na nisingependa kwamba Mkude aje ndani ya Yanga tu, moto ule uliopita msimu uliopita uendelee ule ule. Yeah.
Kwa nini unamkataa Jonas Mkude katika timu ya wananchi na ikiwa uongozi kama hivyo inaelezwa tayari imeshampitisha?
Ni kweli uongozi bado hujampitisha kwa jinsi ninavyofahamu, lakini nisikilize, sema tu kuna kauli ya huyu msemaji wetu Ally Kamwe, msemaji wa CAF, msemaji wa kimataifa, anasema kwamba kuna namba 6 inakuja kutambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga African Sport Club.
Inaelezwa tayari kashatia saini ya mwaka mmoja.
Hiyo namba 6 anasema ishai kupata huyo mchezaji namba 6 ambaye anakuja kusajiliwa ndani ya Yanga, anakuja kucheza namba ya 6, yani mlisi wa Faisal kwa maana nyingine. Huko anakotoka kashai kupata man of the match wakati yupo benchi. Moja ya sifa zake ambazo anampa ndugu yetu Ally Kamwe. Lakini sasa tunachotaka ule msimu wake uendane na vile kweli tunavyotaka, sio mwisho wa siku ile namba 6 ya Faisal anakuja kuvaa Mkude. Aisee. Yani kwa mimi binafsi yuko benchi.
Man of the match akiwa yuko benchi.
Hizo ndo sifa mojawapo za namba 6 ambayo anakuja kulisi jezi ya Faisal. Kwa hiyo nisingependa jezi namba 6 aje kuvaa Mkude. Kwa mimi binafsi yani namkataa. Yeah.
Unamkataa, una maana kwamba humwamini Mkude kwa kiwango na kipaji ambacho yuko nacho katika timu yenu ama vipi?
Mkude ni mchezaji mzuri sana. Mzuri na bado anaweza akacheza tuseme ligi yote ya ushindani. Lakini kwa Yanga sasa hivi level tulizofikia sio ya Mkude kucheza ndani ya Yanga. Mkude sasa hivi atakiwa akacheze kama Namungo, akacheze kama Coastal Union, au akacheze Mashujaa, timu iliyopanda daraja msimu huu, lakini sio kuja kucheza ndani ya kikosi cha Yanga, kwa sababu Yanga sasa hivi tunahitaji wachezaji ambao wana profile kubwa. Na ukiangalia kiukweli, licha ya kuwa mchezaji mzuri Mkude, lakini ukiangalia umri nao ushaenda. Kwa hiyo nisingependa mpira wake aje kumalizia ndani ya Yanga. Mimi binafsi atuache kidogo, alete wachezaji wakubwa zaidi. Simvunjie heshima kwamba sio mchezaji mzuri, ni mzuri, lakini kwa Yanga sasa hivi nahitaji wachezaji wazuri. Yeye kashakuwa mzee, kwa umri umeenda, kwa namba yake ya kuhesabu ile kidogo unajua ni mkongwe, hamna asiyejua kwamba Mkude ni mkongwe katika mpira wa Tanzania bara. Kwa hiyo atuache kidogo.
Kwa hiyo bado kijana mdogo la miaka 30 bado.
Miaka 30 kweli ni bado kimaisha, lakini kimpira hayo miaka mingi sana, na ukizingatia kule alipotoka au walikotemana naye, amecheza miaka mingi sana, unaambia miaka 10 na kuendelea, yani ametumikia muda mrefu sana mpaka leo amemwona Galasa. Na kingine kinachoniuma mimi, yani sipendi mimi mchezaji atoke Simba aje Yanga, yani sipendi hata siku moja, labda mchezaji atoke Yanga aende Simba, lakini kutoka Simba kuja Yanga, mimi binafsi hicho kitu sikipendi hata awe mchezaji gani.
Kwa nini hupendi hiki?
Sikipendi kwa sababu Simba na Yanga ni mahasimu wakubwa sana. Kwa sababu sasa hivi ni utani wa jadi, lakini sasa hivi ule utani wa jadi umepitiliza. Sio kwa mashabiki mpaka viongozi. Naona kabisa kwamba kuna uhasama fulani. Japokuwa naambiwa mpira ni mchezo ambao wa fair play na nini, lakini mimi naona kabisa sasa hivi Simba na Yanga tumeenda kwenye uhasama mpaka viongozi wanaongea mbovu kuiongelea Simba. Mwenyewe umeona katika juzi jana wameitisha kikao chao cha dharura, wameongelea sana Yanga kuliko kuongelea wao Simba yao.
Lakini sisi Yanga tupokuwa na mkutano mkuu tumeongelea sisi, tumejiongelea sisi kama sisi Yanga mpaka mkutano unaisha wanachama na viongozi wetu, lakini wenzetu kila wakikaa watuongelea sisi. Kwa hiyo naona kama ni moja hapo ya uhasama, kwani nisingependa Jonas Mkude kivyo vyote atuache. Ally Kamwe, viongozi wanahusika na kamati ya usajili, chonde chonde Jonas Mkude atuache kabisa, yani waachane naye kabisa, watafute namba 6 ambayo sisi kweli akija atatikisa ndani ya Bongo.
Lakini Mkude unaambiwa kwamba ni mchezaji ambaye ana mapenzi makubwa na Yanga toka akiwa Simba. Yeye ni shabiki wa wananchi kweli kweli. Na wapo ambao wanakuambia hata kwenye mechi za watani wa jadi hizi alikuwa kuna namna fulani ambayo wananchi zinafanyika fanyika hapo.
Aisee, yapokuwa yanasemwa mengi, unajua mtu kitu kikiwa cha kwako lazima ukisifie. Kwa hiyo wapo ambao mashabiki wenzangu au wanachama wenzangu wa Yanga African Sport Club ambao wapo tayari kumpokea Jonas Mkude, lakini sasa lazima wamsifie, au tuseme wachambuzi wetu pia wa Kitanzania wana kawaida ya upenzi fulani na mchezaji fulani au na timu fulani, wakishaona hali hiyo lazima kuna maneno fulani ya kutujaza siri mradi tumpokee. Lakini mimi hakuna mtu yoyote ambaye atanishawishi kwamba yule bwana akija ndani ya Yanga anishawishi kumpokea. Mimi binafsi yani hapana, simtaki, kwa kifupi simuhitaji. Na kama itatokea watamsajili kweli Jonas Mkude, basi mimi nitawasusia, hata siku ya mwananchi sitoenda. Na hapa niko na ratiba kwa oda zangu za jezi. Lakini naona hizo testi zinazidi kwenda hivi, nafuatilia sana kwa makini ile sakata. Nikigundua kweli kwanza hizo jezi kwenye tawi langu sitanunua, sitatoa oda kwa kiongozi wangu wa tawi kwamba nipate jezi na mimi original. Sitatoa pesa yoyote kwa ajili ya kuweka oda ya jezi, na kwenye mwananchi nitasusia, sitoenda, na naamini kwamba mambo mengine yani nitayakataa. Kwa kifupi, Mkude atuache. Yeah.
Bwana, usajili tumezungumza swala la Mkude, lakini pia tunaziona zile thank you ndani ya Yanga. Lakini pia kocha ameshatangazwa. Kitu gani unakiona kwenye Yanga hii ambayo imesha baadhi kwa kuwapa thank you wachezaji ambao tayari ameshawaaga, lakini pia wale ambao wanahitajika kusajiliwa pamoja na mwalimu mpya ambaye ameingia?
Kwa sasa hivi tuna sisi kama wanachama na mashabiki wa Yanga African Sport Club huwa tunapenda sana taarifa zetu tuzipate rasmi kwenye uongozi, kwa maana kwenye social media rasmi za Yanga African Sport Club. Kwa hiyo nipo karibu sana kumfuatilia msemaji wetu Ally Kamwe, mtoa taarifa za Yanga. Alituahidi kwamba cha kwanza tutakaa mkutano mkuu, tutatambulisha kocha na mengine. Kwa hiyo kilichobaki baada ya kocha kuna thank you baadhi, baada ya hapo tutaanza kutangaza wachezaji, na ametuahidi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 ndo tunaianza rasmi ya kujiandaa na msimu wa 2023 2024. Kwa hiyo kama tarehe 1 tumeombwa sisi kama wanachama na mashabiki tuangalie sana taarifa rasmi za Yanga African Sport Club zile rasmi, kwa maana Ally Kamwe au na social media zote za Yanga zinazohusika. Kwa hiyo sisi, mimi matarajio yangu kwamba kuanzia tarehe 1 vyuma vinashuka na mengine yataendelea. Yeah.
Bado mna wasiwasi ya wachezaji wenu wale masini katika msimu ulioisha kuondoka, mtu kama Fiston Mayele, Yannick Bangala pamoja na wengine ambao anaelezwa kina Juma Shabani, inaonekana kama mambo hayaeleweki, mengi yanazungumzwa kwa wachezaji hao. Kipi unakiona mwananchi kwa wachezaji hao kuendelea kusalia katika timu yenu msimu ujao?
Mpaka sasa hivi kwa taarifa nilizonazo mimi kwamba Mayele amekubali kusalia ndani ya kikosi cha Yanga, ni viongozi washinde wenyewe. Lakini pia yeye yupo tayari pia kama kutatokea na timu ya, kwa sababu ni kweli ofa zimekuja nyingi, hata uongozi unathibitisha, mwenyewe Mayele anathibitisha hilo kwamba zipo ofa nyingi, lakini Fiston Mayele kitu alichokifanya amesema mimi cha kwanza naipa kipaumbele timu yangu ya Yanga kwa sababu bado na mkataba nayo mwaka mmoja, kwa hiyo naipa kipaumbele. Kama wao wataamua kuniuza ni wao, kama wataamua kunibakisha ni wao. Kwa mimi binafsi mpaka sasa hivi mara ya kwanza nakumbuka nilikuwa nasema tupo 50 kwa 50, uwezekano wa kuondoka upo, uwezekano wa kubaki upo. Lakini sasa hivi ni 70 kwa 30. Yaani kwamba uwezekano wa kubaki Fiston Mayele ndani ya kikosi cha Yanga ni 70% za kuondoka ni 30% kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi binafsi. Kwa hiyo viongozi naomba wajitahidi katika hili, Fiston Mayele abaki, kwa sababu kama nilivyosema awali kwamba tunataka kikosi ambacho cha ushindani, kikosi ambacho tutaenda kufanya makubwa tofauti na msimu ulioisha.
Mmeridhika na kikao cha mwaka cha klabu yenu kilichotoa baadhi ya gharama, lakini pia kile ambacho kimebakia, naelezwa kwamba watu Yanga karibu bilioni 17 ambayo ilikuwa Bajeti ya msimu ulioisha, lakini ikaja ikapigwa mahesabu ikajulikana ya kwamba kilichosalia sasa kama faida ni milioni 500. Hivi mliridhika na kile ambacho kilielezwa?
Kwa mimi binafsi nimeridhika na kwamba hivyo kwa sababu unajua timu nyingi sana za ushiriki ligi kuu hususan hapa Tanzania bara, timu nyingi zinaendeshwa kwa mfumo wa hasara, kwa maana ukusanyaji wa mapato mdogo, pia miundombinu ya kuhakikisha kwamba hayo mapato yenyewe yanakusanywa ni mdogo. Lakini msimu huu sisi Yanga tumefanikiwa kukusanya, yani hebu angalia kwamba pesa ambayo imekusanywa yote imewekwa mgawanyo, kila wanaona kabisa kwamba hii pesa imeenda kwenye mishahara, hii pesa imeenda wapi, hii pesa imeenda wapi, mpaka tumebaki nacho, japokuwa ni kidogo, lakini kwangu nakiona kingi. Milioni 500 ni nyingi. Kulikuwa tofauti na timu nyingine zinasafiri zinaenda wapi?
Wanakuambia kuna upigaji watani hao,
Nisikilize basi. Mwisho wa siku kwamba utakuta hawana faida hata shilingi milioni 1. Hawana faida hata milioni 1. Baina yake wanalia na hasara kwamba wamefanya yani kwa kifupi wanakuta wamefanya matumizi makubwa. Na mojawapo hao watani zangu wanaosema kwamba sisi tumepigwa, wao wenyewe ndio wamepigwa zaidi. Kwa sababu msimu huu umepita hawana kikombe hata kimoja, hata kikombe cha kahawa watani zetu wamekosa. Kwa hiyo kama huna makombe pia kuna uwezekano wa kupata pesa ni mdogo. Na Simba nikiwatazama hawana miundombinu ya kusema kwamba watapata mapato. Sioni kabisa. Kwa hiyo wao niseme wao ndio wamekula hasara kuliko sisi Yanga tumepata faida.
kwa hamjapigwa.
Kwa mimi binafsi hatujapigwa.
Wanakuambia wao Simba mdhamini wao wa jezi anaweka bilioni 1 kwa mwaka kipindi kile Vunja Bei, na sasa hivi amewekewa bilioni 2 kwa mwaka, lakini Yanga imetoka taarifa ya pale kwamba jezi zao zimeingiza milioni 300. Simba B, Yanga mi. Jamani, jamani, wakati wanakuambia Yanga kwa msimu huu ni timu ambayo imeuza jezi zaidi kuliko Simba. Hapa hakuna upigaji.
Kuna utofauti wa uelewa. Umeelewa? Kwa jinsi wewe ndugu mwandishi na watu wengine labda walielewa vibaya. Na mimi kiukweli mara ya kwanza pia ni kidogo nilitahmaki. Inakuwaje? Lakini baada ya kufuatilia kwa ukaribu, kumbe zile milioni 300 ni faida kama alivyosema msemaji wetu Ally Kamwe juzi akiwa Wasafi FM, alisema zile milioni 300 ni faida, yani nje kabisa ya mkataba, nje ya mauzo mengine ya jezi kupitia mdhamini wetu GSM. Ni mapato au niseme ni faida ya kutokana na klabuni, yani duka la klabu. Hizo milioni 300 ni faida za kutoka klabuni. Yani kama ilivyo labda mimi nimechukua jezi nimekuja kuuza, ile faida yangu ni mimi. Kwa lakini ukiacha hapo kuna faida nyingi, kuna faida nyingine ya mkataba ndio ambao unakuja kutofautisha hapo kati ya Simba kwamba walisema bilioni 1, sisi tuliambiwa tumeambiwa milioni 300. Hapana. Simba bilioni 1 sisi kimkataba hiyo, lakini sisi bilioni 1.5. Ushaelewa? Tukija katika mauzo sisi tuna faida ya milioni 300 kutokana na uuzaji wa jezi klabuni kwetu, Simba 0. Kwa nani kanufaika zaidi? Ni sisi.
Bwana Kibeshe, neno lako la mwisho ni lipi hapo?
Langu la mwisho na hasa mashabiki na wanachama wenzangu, sasa hivi kipindi cha usajili pressure zipo nyingi, tuuze pressure na tujue kwamba uongo ni mwingi sana. Kila mtu atatafuta taarifa yake na kila mtu na wasa pia waandishi wa habari tujaribu kufuatilia taarifa ambazo zipo rasmi ili kuhamasisha umma. Kwa hiyo wananchi tutulie, vyuma vinakuja ndani ya kikosi cha Yanga.
Shukrani Kibeshe.
Asante.